Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu mpendwa katika Kristo, nakupenda sana. Karibu sana uendelee kunifuatilia. Jina langu naitwa Mwalimu Ivan Kibiki, kama mtakavyoona hapo juu jina langu likiwa limeandikwa. Leo nataka nikufundishe kitu kimoja kinaitwa kuabudu msalaba. Kuabudu msalaba. Kuabudu msalaba. Jambo hili huwa linafanyika mara nyingi sana siku ya Ijumaa Kuu, maana yake siku mbili kabla ya Pasaka. Mara nyingi sana hufanywa katika kanisa Katoliki. Imekuwa wakati mwingine inaumiza watu katika jamii ya Wakristo, kwa sababu mara nyingi sana wanapenda kufundisha vile vitu ambavyo vinakwaza watu, vinasumbua watu kwa namna moja au nyingine. Mtu anaanza kudauti na malalamiko na nini na kuona kwamba si utaratibu wa Mungu. Naomba unisikilize kwa makini. Sasa Kiswahili, lugha ya Kiswahili huwa ina tabia ya kuishiwa maneno. Ina tabia tu ya kuishiwa maneno, nakuta maneno ni machache, hasa yale ambayo asili yake si katika jamii ya Kiafrika, si jamii ya Kitanzania. Sasa kuna mambo matatu kwenye neno kuabudu katika lugha ya Kiingereza. Kuna maneno matatu. La kwanza inaitwa worship. Worship. Sasa worship huwa inamaanisha kuabudu, lakini katika kumwabudu Mungu, Mungu asiyeonekana, Mungu katika uhalisia wake, pasipo kiwakilishi chochote. Yaani katika Mungu unaweza ukasema to worship God ni utaratibu wa kila siku wa mtu ambaye anamtumainia Mungu siku zote, au aingie ukute mtu ameimba, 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 anaweza ukakuta wakati mwingine mpaka anatoa machozi, anaanza kunena kwa lugha pale, unaweza ukakuta anasema worshiping God, worshiping God bila kiwakilishi. Alafu kuna kitu cha pili kinaitwa adore au adoration, sometime adoration. Hii na yenyewe ni kuabudu. Kumbuka haya maneno, unaweza kukuta mtu anaye amwabudu Mungu asema we worship you, we adore you, yes, we honor you, kwa maana kwamba tunakuheshimu. Sasa adoration, kwa mfano kwenye kanisa Katoliki, mfano halisi ambao huwa unatumika sana kwenye Ekaristi. Ekaristi hapo nasema niko adoration, maana yake mtu yuko chumba cha Ekaristi. Hawezi kusema, yani huwezi kusema we are worshiping Eucharist au Blessed Sacrament, we are worshiping Blessed Sacrament, kwa sababu hii hapa ina kiwakilishi, kiwakilishi ambacho kinamwakilisha Mungu, ni Mungu katika kiwakilishi. Kwa hiyo huwezi kusema worship, unakuta imepungua kidogo, lakini kwenye lugha ya Kiswahili bado anasema ni kuabudu. Tunaabudu Ekaristi, tunaabudu Ekaristi, maana yake tunamwabudu Yesu katika uwakilishi wa Ekaristi. Hatuwezi kusema we are worshiping kwa sababu pale kuna kiwakilishi, lakini yote huku yakiwa ni kumwabudu. Kwenye lugha ya Kiswahili bado ni lugha moja tu, kuabudu. Okay, sasa ya tatu inaitwa veneration. Veneration. Sasa hapa ndipo huwa anakuja nini? Msalaba. Msalaba. Maana yake huwezi kukuta mtu anasema we are worshiping cross. We are worshiping cross. No. Au anasema we are adoring cross. No. Kwa sababu hii ni veneration. Veneration tafsiri yake ni kama heshima ya juu. Sasa Kiswahili limekosekana neno la kutenganisha, yani heshima iliyopo katikati kati ya kuheshimu Na kuabudu. Ndio ikaja hii cross veneration ambayo kwa Kiswahili baada ya kuishiwa neno ikawekwa kuabudu, watu wanaabudu msalaba. Ehe. Veneration pia kwa lugha nyingine huwa inaweza ikatumika hata kuibusu pete ya askofu. Kwa mfano pete ya askofu naenda unambusu, unabusu hivi, na yenyewe huwa inaitwa veneration, kwamba ni kwa heshima kubwa. Kwa hiyo nini ninachotaka nikwambie kwamba unaposema kwamba unapoona watu wasema tunaabudu msalaba, ni kweli wanaheshimu kwa picha ya Yesu Kristo aliyekufa kwa uwakilishi wa msalaba, lakini huwezi kufika, huwa haifiki kwenye level ya worshiping, kwamba hawa watu sasa hawamwabudu Mungu tena ila wanaabudu msalaba. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu sio worshiping wala sio adoration, it is just a cross veneration. Ila kwa sababu ya uhaba wa lugha ndipo nasema kuabudu msalaba. Punguza hasira, usikasirike, wala kama wewe ni Mkatoliki jisikie huru kabisa. Kile si kitendo wala si kufuru kwa Mungu, sio kufuru, kwa sababu ni neno ambalo limekosekana kati ya kuheshimu na kuabudu. Wewe ambaye si Mkatoliki, punguza, yani usione kama labda Mungu wako naye muabudu wewe anakufuriwa kwamba haabudiwi. No, ni swala la lugha na uelewa, sio kwamba labda ni kwamba tayari Mungu anafanyeje, yani kwamba ile heshima ya Mungu, kwa sababu hasira zinazokuja huwa nafikiri kwamba yani hasira za Mungu muumba mbingu na nchi ndio zinaletwa kwenye nini? Kwenye mti uliotengenezwa na mwanadamu. No, it is just a cross veneration, not even cross adoration, neither cross worshiping. No, it is just a cross veneration. Veneration sio ibada ya worship ile ya kiwango cha juu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Jiamini kwa kuitwa Mkristo. Ukristo wenye upendo na umoja, tukielewana tunaweza tukaishi vizuri tu bila kushutumiana, kurushiana mawe. Ukiona kitu hujaelewa, jaribu kwenda kumuuliza mtu anayehusika nacho, atakueleza vizuri. Kitu tunachokoseaga ni kwamba unamuuliza mtu ambaye hahusiki nacho, badala ya kwenda kuelimishana na muhusika, hamuelimishani ila mnapandisha hasira. Hii ndiyo tafsiri halisi msalaba, kuabudu msalaba, cross veneration, not cross worshiping, neither cross adoration. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Karibu sana, uendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Nifuatilie YouTube Servant Ivan Kibiki, Facebook ni Servant Ivan Kibiki, lakini yenyewe ni SER Ivan Kibiki. Instagram the same na TikTok. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.